Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Zawadi Blandine, unaweza niita daktari au kansela Zawadi kutoka shule la uzoefu. Karibu kwenye chaneli yangu kama ni mpya, na kama ndugu watazamaji karibu tena. Karibu tena. Clip hii inazidi kuendeleza vile ambavyo vimekuwa vikiongelewa kuhusu wakati mgumu ufanye nini. Lakini wakati huu ni clip tofauti kabisa, kwa sababu naongelea wewe ambaye unaona wengine wanaendelea katika wakati mgumu ufanye nini na usifanye nini. Katika wakati ambao mtu kiufupi, katika wakati ambao nilijiangalia na nikaokoka ni wakati nilipopitia magumu. Unapitia ya kwako, mwanadamu anaongeza ya kwake. Mwaidungwa ili jicho hivi linadungwa ndani, kama unasikia hivyo. Yaani sikuamini macho yangu mpaka kesho. Lakini ni kipindi ambacho nilitubu kwa Mungu na kwa malaika mbinguni, duniani. Nilitubu. Nikasema, Mungu, kama maneno yangu yaliwahi kumpelekea mtu aumie kwa namna hii, nisamee. Na kweli nakuomba sana hadi leo, nakuomba tu Mungu uwaponye mioyo yao, uondoe maumivu hayo. Unakuta mtu anaweza kuwa anapitia vya kwake, wewe hujui. Unakuja unasema neno la mwisho unalosema linakuwa unafunika kaburi yake. Wewe kujua sio ngumu. Kujua sio jambo gumu. Hata kama ni Mkristo. Usiamini sana. Kuna magumu mtu anapitia, nasema Mungu natamani nife. Alafu mwingine anatokea from nowhere, anakuja anatoa kineno tu. Yaani hajui wakati gani afanye mzaha, wakati gani asifanye mzaha. Anakuja anatuma kineno tu wa. Asijue amefanya nini, anatoka naenda. Asijue akaua mtu, anatoka naenda. Kiufupi, rate ya watu kufa duniani kwa kujua kubwa, na watu hawajui tu. Hayo madogo madogo. Angalia, hata kama ni mtu ambaye mnajuana, kuna wakati wa kufanya mzaha na kuna wakati mzaha huo mzaha unaenda unakutana magnet ya kitu ambacho anapitia, kitu ambacho kimemuumiza, inatengeneza kidonda ambacho kupona ama kinatengeneza, kinakuwa msumari wa kugongea, yani kaburi lake, msumari wa mwisho. Kiufupi, mimi nisijiongelee sana, lakini wewe kama wewe, muda wowote unapotembea, mtu yoyote unapoongea naye, maneno yako, yani kila siku omba Mungu, Mungu natamani maneno yangu yawe faraja kwa mtu. Mtu anapopitia magumu, yawe maneno yatakayomvusha. Hata kama naenda kumwambia kwamba hiki mnachokifanya sio vizuri, nisifanye kwa namna ambayo itamuua na akufe katika dhambi zake, ama kitamfanya aseme mimi na wokovu. No. Yaani kama Wakristo tuombe sana hayo maombi. Sana. Sana, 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 sana. Kwa sababu unapokutana na mtu pale nje, kuna mtu anatabasamu lakini ameisha. Lakini tuachane na hayo. Kwa wale ambao huwezi jua muda wote, Cha kwanza, kama ni rafiki yako, pima wakati wa mzaha, jifunze. Kama humjui, basi muulize muda gani nisiwe natoa jokes yoyote ya upumbavu upumbavu ambayo huwa tunatoa tunacheka pamoja. Muulize kama ni rafiki yako kweli, muulize, ili ukimuona katika hali fulani ujue sio wakati wa kutuma vimaneno vya ambavyo kawaida yenu vinakuwa vya kuchekesha. Kuna wakati havikui, haviendi na hiyo maana ambayo ulikuwa unadhani. Cha pili, kwa watu ambao hawatujui ni kujifunza tu kuomba neema za Mungu na neema za Mungu zitembee katika ulimi wetu. Maneno tunayoyatoa iwe ni Mungu anayeyatoa kupitia sisi, kwa sababu yeye ndiye anayetazama mioyo ya mwanadamu. Hey. Alafu kama unajua kuna mtu anapitia ugumu wowote, unaona hii ni obvious, huyu mtu hata yeye mwenyewe haelewi ni nini, lakini huyu amepigika, kuna kitu ama hata unakijua kinachomsumbua. Hapo tayari unajua, usiseme neno lolote. Alafu sio kila aina neno la kufariji linafariji. Hapo ujue, angalia tu ni mtu wa aina gani. Mfano mchungaji wetu alikuwa anasema juzi kwamba pole pole inakuwa inakera wakati wa hali fulani. Kuna pole, hizo pole zinakuwa zinakera. Pole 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 pole. Hiyo pole inapogonga hivi, unakumbuka ulikuwa umejaribu kujisahawisha. Huyo mtu amejikaza, amesema amejitoa katika mazingira hayo, amejipeleka kwingine kabisa. Anasema wacha ni focus kwa hiki ibada, wacha ni focus kwa kitu fulani, wacha niwe nawaza kitu fulani. Unakuja pole, unamrudisha pale kwenye yale maumivu, kwenye ule uchungu. Ni kama unatembea na mtu unajua ana kidonda hapo, unagonga kidonda, pole. Mwanzoni sema pole, ikiwa inaendelea mbele, jua hapo anajaribu kujitherapi, kujiponesha, kujaribu ufahamu wake utengeneze mazingira mengine. Yaani haya mazingira haya, kabla Mungu aje aponye, kabla Mungu aje afanye muujiza yake, wacha nifanye vya kufanya, ufahamu wangu nijaribu kutoa. Ukirudi pole. Hapo na kuna muumiza. Hiyo ni moja. Kuna mazingira yale ya pole pole ya kumwambia mtu pole. Mnayajua. Mfano kama kufiwa. Ikishapita muda mrefu, hakijitahidi kutafuta neno lingine la kutumia. Tutajaribu kugoogle au kutengeneza Google ya neno lingine la kutumia isipokuwa pole, ambayo haitamfanya akumbuke yale maumivu wakati anajaribu kupona. Unakuwa unarudisha mgonjwa kwa mgonjwa. Kuna mazingira mengine ambayo sio yale, lakini mengine unakuwa unaongea tu vyovyote, wao hutaki hata kuelewa anachokipitia. Mwingine unaweza kumwambia anajifanya, maneno kama hayo kwa kikundi hicho. Sasa unamwangalia huyu, sababu unaona hayuko vizuri vizuri vile, haikugongi kwamba anaweza na kuwa anapitia hali ambayo hata wewe mwenyewe utamani upitie. Haikugongi. Sema acha kujifanya wewe. Mfano huo. Hapo amechoka na maisha. Kuna mazingira ambayo unakutanga watu wanasema nilikuwa naambiwa wewe hufai nini nini, vitu kama hivyo. Wakati wa ametoka unamuona hayuko vizuri. Kichwani mwake tayari ameshajiambia, yani mimi Sijui kwa nini naishi. Wewe unakuja, unamalizia, unamfunika hadi na mchanga juu, unaweka na msalaba. Nawaambia we, ufai, yani wewe. Yani sijui nielezeje. Kuna mazingira mengine naweza nikakosa kueleza, nikakosa kukumbuka vitu vingi, kwa sababu nimeomba Mungu anisaidie kusahau baadhi ya vitu, anisaidie kusahau baadhi ya vitu ili niendelee mbele, kwa sababu vitu vingine ukivikumbuka vikumbuka hakuna tunakoendelea ila kaburini, kwa sababu kule tu ni safari ambayo ni salama salimini. Kule kuna amani. Aha. Kwa hiyo wewe kama wewe unapoona mtu anapitia magumu, kama unayajua, katika kuomba, ombaga tu Mungu, nipe nijue niseme nini ambaye haitamuumiza. Vitu vingine mimi huwa najifunza katika safari. Kiufupi, kuna vitu vingine huwa najifunza mbeleni. Wakati mwingine unaweza gundua kuna kitu sitarudia. Kumaanisha hapo nimeshajua ni inagonga. Kwa hiyo imenifanya kidogo niwe makini, makini kwa kidogo, makini sana. Kwa hiyo kuwa makini na wewe katika kuzungumza na huyo mtu, katika kutenda chochote kwa huyo mtu. Kama unajua anachokipitia, inakuwa rahisi zaidi kujua usifanye nini, usiongelee nini. Kama hujui, kama hujui, lakini unaona hali yake ni mbaya, avoid maneno yoyote ambayo yanaumiza, maneno yoyote ya hovyo, maneno yoyote yanaweza mfanya mtu. Mfano wewe ni Mkristo, mtu ambaye hajaokoka, ukamwambia hivyo, atajisikia vizuri? Kama hatajisikia vizuri, usimwambie na yeye. Sio kwamba hajaokoka, lakini hali yake ya mwili, kiufahamu, moyo hauko vizuri. Usijisumbue. Kama ni rafiki yako, kama una rafiki, muulize ni vitu gani ambavyo akiwa katika hali mbaya usingependa kuvijua. Ni akiwa hali mbaya anakuwaje kwanza? Sio hata vitu gani, akiwa katika hali mbaya anakuwaje? Ni vitu gani vinamfariji zaidi? Mfano mimi, mbona nijiseme? We, tuendelee mbele. Lakini mimi najijuaga nadhani. Huwa najijua. Na kuna wengine ambao hawajui, lakini wanaweza kuwa wameona wakadhani ni mzaha mzaha tu. Ila najijua wakati siko vizuri, automatically huwa najipeleka kwenye therapy yangu. Na kitu ambacho nakipenda wakati wowote, muda wowote ni Mungu. Na kitu gani ambacho huwa nakipenda katika, ambacho naona ni kama kinani connect na Mungu ni nyimbo. Sio nyimbo zozote. Kuna wakati nyimbo ambayo naipenda, my favorite, inaweza isifae wakati huo. Kukawa na wimbo tu, kutafuta wimbo tu wa aina fulani wa pole pole, ambao mimi nakuwa ni kama maombi kwa Mungu. Yaani wimbo tu wa kutuliza mazingira. Mazingira unasikia yametulia, kuna hali ya hewa imebadilika. Kwangu inakuwa inabadilisha kwa sababu kunakuwa nguvu fulani tu katika nyimbo hizo, na pia kwa sababu moyo wangu una connect. So kuna wakati naona mimi binafsi nauona mkono wa Mungu katika nyimbo hizo. So naweza kwa kabisa nimeishiwa nguvu hadi mwisho. Nikieka wimbo, nikalia, hata kama ikanipelekea kulia, lakini baada ya kulia nitajisikia ni kama kuna mzigo umebebwa. So wakati huu wimbo unapiga kidogo ufahamu wangu unakuwa unajua vile mashine huwa zinafanya kili, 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 mfano za kama kompyuta hivi. Najizungusha kidogo kutafuta network ama kupuliza puliza hewa ndani ya kompyuta imewaka moto. Wimbo huo huo unafanya hivyo. Kwa hiyo Jaribu kujua ni vitu gani unaweza ukafanya vikamcalm down. Labda wakati mwingine unajua ukimwacha akaenda hivi anaweza kafika mbali sana. Kifupi tu, vyote hata mimi najifunza katika safari hii, na uzuri niko nafanya course ya counseling kwa sababu ilinifanya nijipelekee kujifunza zaidi. Na katika kujifunza nikasema hapana. Yaani nilikuwa traumatized. Hadi nikajiambia hapana, Mungu, kama nilimuumiza mtu, Mungu nisamee, unisamee na umponye. Yaani sijui nikuambieje. Lakini yani najua niko napitia hiyo course na nitakuwa naelewa baadhi ya vitu kwa sababu kuna watu ambao walikaa chini wakavicollect vyote. Kwa hiyo nitakuwa naendelea kusoma, alafu nakuja siku moja na kueleza zaidi kwa upana zaidi, lakini kwa sasa kwa experience niliyonayo inaishia hapo. Lakini kiufupi, wewe kama wewe ujichunge sana, kwa sababu unaweza ukaua mtu na neno moja, unaweza ukaua mtu na kitendo kimoja, hata kama ulikuwa ni mzaha tu ambao ni kwako ni wa kawaida, lakini katika giza la mtu usiongeze giza, tafuta kuongeza mwanga, tafuta kuleta tumaini, tafuta kumshika mkono. Mimi niwapongeze sana, ama eti wapongeze, kwa ni adabu. Niwashukuru sana walionishika mkono. Siku moja nitakuja kuwataja. Kwa sasa wanajua nawapenda sana. Lakini walionishika mkono, kwa sababu wakati hawawezi kunisaidia na neno hata moja likafariji. Hata moja. Walikuwa naona zinagonga mwamba. Lakini kule tu kunisikiza, kunielewa na kuelewa kwamba kuna hali inapitia, kuna uchungu unaopitia, hata kama waelewi kiasi gani. Kwa sababu katika mtu kueleza kokote, huwaelezi hadi umbali anaopitia. Wachanaga na huko, wajua tu ni kidogo ya uchungu anaopitia. Kwako inaweza kuwa ni kitu cha kawaida kinachomuumiza. Usiseme hilo tu. Kama huwezi saidia, mwambie tu kweli mimi siwezi kusaidia, lakini zidi kuomba Mungu. Uwe tu hivyo kuliko useme hilo tu. Kwako ni hilo tu. Lakini kwake sio. Na katika hali iliyopo sasa hivyo hataki hiyo. Utakuja kumwambia hilo tu wakati amepona kwa vizuri. Na hata wakati mwingine amesahau, unamkumbusha, mnacheka na itaisha. Lakini sio wakati anapitia hayo. Kwa hiyo nimetamani tu nishare na hii. Watu wawe sensitive. Sijui sensitive ni kwa namna gani kwa Kiswahili. Haki mtu atatuma comment anisaidie. Sensitive ni nini kwa Kiswahili? Kwa sababu watu wanatakiwa uwe sensitive mtu akiwa anapitia magumu. Kuna watu unakutaka watu wakati wa msiba wanakuja namwambia, wanakuambia mume wako au mke wako alikuwa na madeni, kwa hiyo tumeleta unyama wa aina gani huo? Yaani utu, sensitive, utu. Yaani jiweke katika nafasi yake hata kama huwezi. Usisubiri Mungu akufundishe kwa kupitia kuumia. Ndipo ujue kwamba hey, niliumiza mtu kama mimi. Sema ni wangapi nilioumiza Mungu haki kama ni kuua, yani wote unisamehe. Kiufupi tu hata natumai tu kumejifunza, hata kama sikujua niweke aje, ilikuwa tu ghafla nikasema wacha nijaribu kutengeneza clip nyingine pia ya wao watu ambao wanaokuwa wanaweza kuzunguka mtu ambaye anapitia magumu wafanye nini. Kwa ufupi tu natumai itasaidia tuendelee kuishi vizuri kwa hii jamii kwa kusaidiana, sio kwa kuuana. Kwa sababu kuua mtu kisaikolojia Afadhali hata kushika, yani afadhali hata kumuumiza na kisu hivi kuliko kisaikolojia. Hiyo kufuta. Tutasubiri Yesu mwenyewe na nguvu zake na wema wake na uwepo wake na nguvu zake na jiki iliyoko mbinguni ije isafishe. Hiyo ndio mimi naweza kukuambia tu. Kwa hiyo natumai itawasaidia, itatusaidia sisi wote tujue jinsi ya kuishi vizuri na wengine, na katika magumu ya mtu tuweze kuwa baraka, tusiwe vichomi, tuweze kuwa baraka, tusiwe wauaji, tuweze kuwa faraja, tusiwe wauaji. Mungu awabariki sana. Tuonane tena siku nyingine, Mungu akipenda, na clip nyingine. Amen.